Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good, and I hope you are also good wherever you are. Thank you so much for tuning in to my YouTube channel. Thank you so much for those who have subscribed. And if you know that this is your first time to come across this video, kindly consider subscribing. I love you so much. Thank you for subscribing. And now guys, today nataka tuambie Senior Dave that sioni the importance ya yeye kukua akikaribisha hawa watu kwa ofisi yake, sababu nikiangalia hawa watu ama hawa watoto wa Baba Kafue hawana akili, ni kuchokesha tu. Naona kama wanachokesha hiyo shingo yao ikibeba hiyo kichwa yenye haina akili. Guys, if we can remember, wenye wamekuwa wakifuatilia hii kesi, kuna wakati Mama Kafue alikuwa na shida na alikuwa anatafuta mahali kwa kulala, na wale watoto najua kama tu venye sahii wameweza kuona hiyo video na kuweza kujua that baba yao ameshikwa, that is the same way venye waliona mama yao akihangaika akitafuta mahali kwa kulala na hata akisema analala kwa ofisi ya Senior Dave. But Sue akaweza kukuja mwenye alisema that hawezi pea mamake mahali kwa kulala wala hawezi introduce mamake kwa marafiki zake kama mamake. Alidisown mamake mbele ya umati, mbele ya watu na akaweza kusema that mamake is not worthy to be called the mom. Na saa hii tunawaona ndio hawa hapa wanasema that baba yao aachiliwe after venye baba yao tunajua alifanya. Ni kwa nini hawa watoto wanaonekana ni kama hawana haja na mama yao? Sababu mimi saa hii according to my thinking, hawa watoto wanafaa kuwa wamekaa mahali na mama yao wakijadiliana kutaenda aje, wakijadiliana the plan after this. Unaona, hawangekuwa hapa kukuja kupigania babake, babake afunguliwe. Saa hii hawa watoto wangekuwa pande ya mamake. Saa hii hawa watoto wangekuwa wakijaribu kuonyesha mamake venye everything will be okay. Lakini sasa hawa hata hawataki kujua mambo na shamba yao, hawataki kujua mambo na nyumba yao, lakini wako hapa wakijaribu kupigania baba yao afunguliwe. Baba yao anafunguliwa kwa nini? Hmm? Baba yao anafunguliwa kwa nini? Instead wangekuwa hapa wakiuliza Senior Dave, tutasaidiana aje ndio at least tuweze kujua kama ile mali tutaweza kujua iliuzwa kwa nia gani ama iliuzwa kutumia njia gani. Wao wako hapa kupigania baba yao. Na to make the matter worse, ama watu wanaambia Senior Dave that tuko na pesa lakini hatulipi hii 70,000 ya baba yetu aweze kutoka kwa polisi. Hmm? Wewe ndio unafaa kuitoa. Senior Dave anafaa kutoa hiyo pesa kwa nini? Au watu sababu wanakaa ni sijui ni venye Sue ameenda akawazunguka na wale wachawi wake ama ni nini, sababu pia nilishtuka kuona Sue akileta waganga kwa ofisi ya Senior Dave. Hawa watoto ni nini mbaya na wao? Kwa nini hawana akili? Hmm? Saizi even they don't mind mama yao wako wapi. Hata hawataki kujua mama yetu anakaa wapi, anakula nini. Wao wanaharakisha kuchukua ile ama kutoa yule mwenye ako ndani, mwenye anakula ugali kule. Simuachane na yeye akule ugali huko. The same way venye Senior Dave amesema ako pale sababu ya makosa yake. Kama angekuwa na makosa angeshikwa tu apelekwe ndani. Alipelekwa pale na makosa yake. And Senior Dave, acha kuambia that ati si ati hauna pesa ya kutoa, people can support. Hakuna watu wenye wanafaa kusupport. Hmm? Hakuna watu wenye wanafaa kusupport wakijua hakuna justice mama yao anapata. Hakuna justice mama Kafue anapata. Tukijua kule kupigana na kule kunyenyekea, huyo mwanamke ameweza kunyenyekea. So don't tell them that you know that your people can support. Wamesema wako na pesa, wamesema wako na hiyo 70,000 lakini hawataki kutoa, wewe ndio unafaa kutoa. Hawa watu hata sio watu wanafaa, wanahitaji support. It either watulie for the 6 months mpaka mama yao baba yao aweze kutoka pale, ama watoe hiyo 70,000. Kama hiyo 70,000 ndio inatakikana, it either watoe ama wangoje hiyo 6 months iishe pale. Hmm. Na tena uchunge sana Senior Dave wa watu wasikue wako pale kwa mission fulani. Hawa watoto hata wanaweza kuwa wanajua ni nini kinaendelea na shamba lao. Hawa ni Wakikuyu. Hmm? Wanaweza kuwa wanajua ni nini kinaendelea, lakini wewe uko hapo tu. By the way, nikiangalia naona kama Senior Dave hapa ndiye ako kwa giza na Mama Kafue. Naona kama hao tu ndio wako kwa giza, sababu hawa watoto kama at all Wangekuwa na ile pain ati ya shamba letu limeenda, nyumba yetu imeenda, awangekuja hadi na waganga wakijaribu kuonyesha Senior Dave that wako na nguvu ingine ya kando yenye wanaweza tumia ndio baba yao aweze kutoka. Wangekuwa wakisema acha tuende, wangeenda hata nao waganga waweze kutatua na kujua hii shamba ilienda aje, hii mali ilienda aje, nani muhusika. Saizi wangekuwa wakijaribu kukimbishana na tuletee muhusika hapa. Use those powers, use those evil powers, muweze kujua nani aliweza kuuza hiyo shamba na iliuzwa kutumia njia gani. Na mngekuwa mkisema akuje na hizo document amezibeba mwenye kuuza, lakini sasa nyinyi mnakuja kuthreaten Senior Dave ndiye aweze kutoa baba yenu. Simtumie hiyo uchawi iende itoe baba yenu. Hiyo uchawi tu ndio wangetumia iende imtoe pale, badala ya kukuja hapa kusumbua Senior Dave. Kafue ndio tulikuwa tunaona anatetea mamake, saa hii amekuja hapa kutetea babake. Sue anaweza kuwa amezunguka Kafue, Sue anaweza kuwa kuna madawa ametumia ndio Kafue akuwe pande yake. Hmm? Sababu before Kafue alikuwa anapigania babake, sasa hii Kafue alikuwa anapigania mamake, sasa hii Kafue hata hakumbuki mamake. Hmm? So kuna kitu, there is something huyu Sue anajua. Huyu Sue kuna kitu fiche anajua ambacho anafaa kuambia watu ni nini kinaendelea. Sababu sijawahi ona mtoto msichana akidisown mamake hivi, sijawahi. So guys, mimi naona Senior Dave hawa sio watu wa kusikiza. Senior Dave, don't promise them that you have the people who can support them. Hmm? Waambie wasapoti babake, si wanapigania babake, wanataka atoke. Haya basi, ni watoe hiyo pesa aende atolewe. Hapo si police station, hauna jela yako iko hapo, wewe sio magistrate. Ni waende mbele police station. La sio hivyo, Senior Dave, utajiletea shida ingine kubwa ambayo hautaweza kutatua na hii familia. Ama mnaona aje watu wangu? Anyway, Senior Dave, be very much careful. Unafanya kazi mzuri na usimamie hapo, na usiwaonyeshe that you have people who can support. No. Ni waende hiyo police station wakaongee kule na mapolisi na makarao. We si karao. Hmm? We si karao. In fact, they are in the wrong place. Wangeenda hata hiyo police station na hao waganga wao. Hmm? So guys, sijui nyinyi mnaona aje. Nawapenda sana tena zaidi. We continue supporting me by subscribing, guys. I love you so much, guys. Bye, we meet to the next video.